Asante. Mimi naitwa David Shilatu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uhusiano ya jimbo la Kilimanjaro Kati. Leo hii tumekuwa na ibada maalum tukiwa na wenzetu waendesha pikipiki kutoka nchini Ujerumani. Wapo waendesha pikipiki 14. Wote hawa wamekuja kwa ziara maalum ya kiuinjilishaji katika nchi yetu ya Tanzania, lakini wakiwa katika uwenyeji wa jimbo letu la Kilimanjaro Kati. Wanafanya ziara ya kwanza na ya aina yake hapa nchini Tanzania, na sote tumeona hapa wamekutana na waendesha pikipiki wa Kitanzania wakijaribu kuwatia moyo na kuwasihi wajaribu kuanzisha chama chao cha waendesha pikipiki wa Kristo wa Tanzania. Na hiki chama kitakuwa maalum kwa ajili ya kusukuma Injili, si ndio, ambalo ni neno la Mungu, si ndio, kwa mataifa yote, lakini kwa bodaboda wote walioko katika vituo vya bodaboda kuanzia katika jimbo au katika diocese yetu ya Kaskazini. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwamba hii ni mission maalum kabisa ambayo inakuja ikiwa na nia ya kueneza neno la Mungu kwa wenzetu waendesha bodaboda ambao pengine wanakuwa hawana muda wa kutosha wa wao kuingia kanisani, lakini huko waliko pengine wanakuwa na wenzao ambao sio Wakristo, si ndio, lakini wenye hamu ya neno la Mungu. Nani anawafikishia sasa? It is obvious, yani ni dhahiri kwamba watahitaji wainjilishaji miongoni mwao, si ndio, kwa ajili ya kuwa tayari kabisa kusukuma neno la Mungu, si ndio, ili liyafikie mataifa yote kote ulimwenguni. Naam. Na jimbo la Kilimanjaro Kati kama wenyeji tunakwenda kutayarisha mpango maalum kwa ajili ya kuwa accommodate wenzetu waendesha pikipiki, wenzetu waendesha bodaboda, si ndio, wawe sehemu, si ndio, ya kanisa, si ndio, wawe chachu ya maendeleo kwa vijana wenzao, wakawafundishe vijana wenzao habari ya Yesu Kristo, lakini wakawafundishe vijana wenzao habari ya kuondokana na addiction, yani ulevi, si ndio, sio tu madawa ya kulevya, lakini ulevi mwingine unaoikumba taifa letu ambao ni ulevi wa kamari. Betting ni tatizo. Kwa vijana wa kwetu wakifundishwa umuhimu wa kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, wataachana na upotezaji wa fedha za kwao ndogo wanazozipata kwa kuvuja jasho jingi kwa kuzicheza katika mtindo wa kamari. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu akatusaidie, si ndio, kufikisha Injili ambalo ni neno la Mungu kwa vijana wetu wa Kitanzania popote pale walipo, kwa kuanzia leo hii na kwa kuanza na mbegu hii ambayo imepandwa leo hapa Cathedral, yani kanisa kuu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asanteni sana.
My name is Roberto Jahn. I come from Germany, from Saxony, and we come here to see some parts of Tanzania. Wonderful nature and to meet some wonderful people. We are Christian motorcyclists, and we bring the idea for services for motorbike riders to Tanzania, to Moshi, and we hope they start here in this area. I will be happy, and God bless Tanzania, Moshi, and the motorbike riders in this country. Thank you very much.
Jina ninaitwa Diakonia Johnson Foya, ni katibu wa jimbo la Kilimanjaro Kati, na leo tumekutana hapa na kikundi cha waendesha bodaboda kutoka waendesha pikipiki kutoka Ujerumani, na wamekutana na vijana wetu waendesha bodaboda, na tumekuwa na mpango mzuri wa kuanzisha chama cha waendesha bodaboda wanaomtangaza Yesu Kristo kwa namna ambavyo wanapofanya kazi zao, lakini pia wabebe jukumu la kufanya injili, kwamba kuwatangazia wenzao habari za Yesu Kristo. Tunafahamu kwamba wanatafuta riziki, wanafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kujikwamua kimaisha, lakini pia wasisahau ibada Na hawapaswi pia kusahau kwamba maisha haya bila Yesu haiwezekani. Kwa hiyo sisi kama jimbo tumeweka mpango wa kutengeneza chama cha waendesha bodaboda wanaomtangaza Yesu Kristo na watakaokuwa na njia ya kuwasaidia wenzao basi kubadilika. Kumoja kushiriki katika ibada, lakini pili basi kuwasaidia wenzao kuwavuta kuacha yale matendo maovu. Tunajua bodaboda wanatumika sana kwenye mambo ya mambo mbalimbali ambayo kimsingi si ya kimaadili na yanafanya watu wengi wanawaona kama watu wabaya, lakini bodaboda si watu wabaya, ni sehemu ya kazi na ni vijana wetu wa Tanzania wanajitafutia riziki na wanapaswa pia kuonyesha kwamba wao ni kina nani. Kwa hiyo tumeona wawe na chama chao kama waendesha bodaboda wa Kristo na wamtangaze Yesu katika vijio vyao, wawasaidie wenzao pia kubadilika na kumjua Mungu na kufikia mahali ambapo sasa wao wataonekana ni watu wema kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Mchungaji Mathayo Mtui, ni katibu wa idara ya vijana na wanafunzi katika dayosisi yetu ya Kaskazini. Namshukuru Mungu kwamba siku ya leo tumefanikiwa kukutana na vijana waendesha bodaboda wanaotoka vijiwe mbalimbali vya jimbo la Kilimanjaro Kati, wakakutana na wageni na marafiki zetu kutoka Ujerumani, wakawaingizia wazo zuri na muhimu sana la wao kuunda umoja wao au chama cha aina fulani ili waweze kutumika kama mawakili wema wa siri za Kristo, wakitangaza habari njema za wokovu wa Yesu Kristo kwa vijana wenzao. Vijana wetu waendesha bodaboda, kuna jinsi ambavyo jamii imewaona kwamba ni vijana waovu, ni vijana wasiosikia, ni vijana ambao wanafanya spidi wawezavyo ili waondoke duniani kwa njia ya ulevi wanaolewa kabla ya kuanza kuendesha bodaboda, kwa njia ya matumizi mabaya ya fedha wanayoyatumia baada ya kuendesha bodaboda na kujipatia kipato, lakini kwa jinsi wanavyovunja sheria za usalama barabarani wakiendesha ovyo bila kujali maisha yao na ya wale abiria wanaowaongoza. Tumefanya semina kadhaa za vijana waendesha bodaboda katika vijiwe vyao. Vijana wale ni vijana wazuri, wanapoelekezwa wakaonyeshwa makosa yao wanaelewa. Wasiohudhuria ibada wameonekana wakihudhuria ibada, walio walevi wameonekana wakiacha ulevi, walio na matatizo kwenye familia hawaelewani na ndugu zao wameonekana wakitengeneza. Kwa hiyo vijana hawa ni wajibu wetu kama kanisa sasa kukutana nao na kuwashauri na kuwaelekeza kwamba mnavyofanya sio sawasawa. Lakini kila ukoo sasa una mwenyekiti, una katibu, una mtunza hazina au una uongozi. Kila ukoo una uongozi. Kila familia iangalie ni nani kwenye familia yetu anaenenda ndivyo sivyo, aitwe, aonywe, aelekezwe. Mchungaji wa usharika ashirikishwe, amuite kijana huyu, amshauri, amsomee neno la Mungu, waombe pamoja kuvuta moyo wa huyu kijana kutoka kwenye upotovu na kukaa kwenye barabara iliyonyooka. Yesu Kristo Mwokozi wetu ananyoosha mikono yake akiita wenye dhambi akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Vijana wetu waendesha bodaboda waliorudi nyuma, Yesu anawapenda, Yesu anawatafuta, Yesu anawaita. Anapowaita anatumia watumishi wake, anatumia Wakristo waaminifu wanaojitambua, waende ulimwenguni wawatafute vijana hao, wawaite waje kwa Yesu waweze kuokolewa. Vijana hawa wanahitaji kupendwa. Wakishagundua kwamba wanapendwa, wanakuwa tayari kusikiliza na kufuata kile wanachoelekezwa. Ukweli au ushahidi utaonekana hapa kwamba kwa masaa 3.5 wamekaa kimya wakisikiliza ibada, na baada ya ibada wamepata maelezo mazuri ya kuwasaidia na wameonyesha utayari. Tuwapende vijana wetu waendesha bodaboda, tuwafuate kule waliko, tuwavute kwa upendo, watakuja kwa Yesu na Mungu atajipatia utukufu, kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, na sisi tumekuwa ni sehemu ya wale watenda kazi wachache ambao tumewaendea vijana hao, na vijana hao tutawaandaa wawe ni sehemu ya watenda kazi watakao kwenda ulimwenguni ili kuleta wafuasi kwa ajili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atubariki sote. Amen.